Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Waefeso 2:10 ni kifungu cha ajabu katika Biblia Amplified. Ni kirefu kidogo, lakini inawasilisha ujumbe muhimu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tulizaliwa upya tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hivyo tumezaliwa upya, tumeumbwa upya katika Kristo ili tuenende katika matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hebu sikiliza faida iliyoko. Ili tuishi maisha mema ambayo tokea awali aliyatayarisha ili tuyaishi. Basi Mungu amenitayarisha na kuniwezesha kupitia kunipatia moyo mpya na roho mpya na kunifanya nitake kutenda mema. Kisha ninapotenda matendo hayo mema yanageuka na kuwa maisha mema ambayo Mungu anataka niishi. Kwa hivyo ni rahisi sana. Kadri unavyozidi kumtii Mungu, kadri tunavyozidi kumtii Mungu kwa dhati, hasa nafikiri tunapaswa kujifunza kumtii katika mambo madogo. Kwa sababu mojawapo ya makosa makubwa zaidi tunayofanya ni kufikiri mambo madogo hayana umuhimu. Lakini kusema ukweli, ni hapo ndipo tunajifunza utiifu katika mambo makubwa ambayo hujitokeza mara moja moja katika maisha. Tunapaswa kujifunza utiifu katika mambo madogo. Na nina hadithi nyingi juu ya swala hilo, lakini bila shaka siwezi zisimulia. Na ndio maana mimi huzungumza kuhusu kurudisha kijigari chako cha duka mahali panapofaa na kutochukua vifaa vya ofisi ambavyo si vyako na kwenda navyo nyumbani. Na unajua, sina muda wa kuzungumzia hayo leo. Amua kwamba utamtii Mungu. Leo asubuhi niliamua nitamtii Mungu. Mungu, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hiyo ni sehemu muhimu sana ya kile tunachoita ombi la Bwana. Mapenzi yako yatimizwe katika kipande hiki cha ardhi. Si katika watu wengine, bali katika kipande hiki cha ardhi. Mapenzi yako yatimizwe ndani yangu kama huko mbinguni. Mungu, mimi huyu hapa. Nataka kufanya mapenzi yako leo. Nitumie. Mpango wako, mapenzi yako, njia yako. Kuamua akilini mwako ni muhimu sana. Isitoshe, nafikiri ni vizuri hata kusalia kitandani kwa dakika chache baada ya kuamka ili uamue akilini mwako mwelekeo unaotaka kuchukua siku hiyo. Kisha uombe kwa ajili ya mwelekeo huo. Bwana, leo nataka kuwakilisha vilivyo. Nataka kuwa mtu aliyejazwa na Roho. Nimeamua akilini mwangu kukutii leo. Kuamua akilini mwako ndio kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ili uwe na tabia njema. Unaweza kufanya maamuzi kuhusu vitu ambavyo vitakuja siku za usoni. Waibrania 10:5-7. Kwa hiyo ajapo Kristo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari kuutoa. Na naweza tu kuambia kwamba kila siku tunahitaji kutoa miili yetu kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai. Hilo ni funzo la kibibilia. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mungu anasema sihitaji mfanye kitu kikubwa sana. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu na anataka kufanya kazi kutupitia sisi, anataka kunena kutupitia sisi, anataka kugusa watu kutupitia sisi, anataka kunena kukupitia wewe, anataka kuwafariji watu kukupitia wewe. Ndiyo, kukupitia wewe. Ndiyo, kukupitia wewe. Kukupitia wewe. Si kupitia watu kadhaa wanaohudumu jukwani katika kanisa lako, ni kukupitia wewe, katika eneo unakoishi, mahali unapofanya kazi, katika shule unayoenda, kukupitia wewe. Mungu anataka kufanya kazi yake kukupitia wewe. Mstari wa 7, ndipo niliposema, tazama, napenda hii. Nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa Niyafanye, nitimize mapenzi yako Mungu. Napenda hiyo jamani. Chukua muda kila asubuhi, inua mikono yako ukielekeza juu mbinguni na useme, Mungu, mimi huyu hapa. Mimi huyu hapa, naja kutekeleza mapenzi yako. Roho Mtakatifu nisaidie, siwezi kuitekeleza bila wewe. Siwezi kuitekeleza bila wewe, lakini ari yangu ni kukutii. Ari yangu ni kufanya kile unachotaka nifanye. Unajua, ukianza kufanya hivyo kila siku, jamani, utakuza mtazamo mwema, na majaribu yanapokuja, na hakika yatakuja, utaweza kusema hapana, tayari nimeamua nitamtii Mungu. Na mtazamo huo utakuwezesha kukabiliana na upweke, utakuwezesha kuwa imara wakati watu wanakuhukumu na kukukashifu kwa sababu hutaki kufuata umati na ufanye kila kitu wanachofanya. Wacha niwaambie kitu, tunaishi katika nyakati za vita vikali ambapo uongo na majaribu yanayotuzunguka ni mabaya ajabu. Mabaya ajabu. Na ni sharti tuwe tumejazwa na nguvu ya Mungu na tulifahamu neno la Mungu, kwa sababu hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu ikiwa hatulifahamu neno la Mungu. Ni sharti tulifahamu neno la Mungu. Mojawapo ya vitu ninavyopenda kufanya zaidi ni kuja hapa juu na kuinua Biblia hii juu. Napenda sana. Napenda kuinua hapa juu ili watu wote kote duniani waone kwamba kila kitu kiko hapa ndani katika neno la Mungu. Sasa Biblia inasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Kwa hivyo ikiwa tuna imani, ni dhahiri kwamba matokeo ya imani ni kwamba tutataka kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Unajua Daudi mtunga Zaburi ambaye alikuja kuwa mfalme Daudi, ni mtu wa ajabu sana. Je, unajua kwamba Biblia kuna mtu mmoja tu ambaye Biblia inamzungumzia zaidi ya Daudi, na huyo ni Yesu. Na katika Matendo ya Mitume 13:22 kuna kifungu cha kustaajabisha mno. Kinasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mtu atakayetekeleza mapenzi yangu na atimize mipango yangu kikamilifu. Unajua, baadhi yetu huwa tuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu, lakini tunapohukumiwa au kukashifiwa na marafiki zetu, tunaanza kuona kwamba pengine hatutaendelea kuwa Wakristo na tunaanza kurudi nyuma. Waambie na kuhukumu, ngoja kidogo, Daudi hakutekeleza mapenzi ya Mungu kikamilifu. Aliingia katika uhusiano wa uzinzi na akapanga mauaji ya mume wa mtu. Ndiyo, Daudi alifanya mambo mabaya sana, mambo ambayo mtu aliyemjua Mungu kama yeye kamwe hakupaswa kufanya, na alificha dhambi hiyo kwa mwaka mmoja na hakutaka kuikiri, na basi akaingia ndani zaidi katika udanganyifu. Basi kwa nini Mungu aseme mtu anayeupendeza moyo wangu atakayefanya mapenzi yangu yote? Ni kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wenye shauku ya kutekeleza mapenzi ya Mungu. Ingawa alifanya makosa mara kadhaa, mtazamo wa moyo wake ulikuwa nataka mapenzi yako. Na huo ndio ujumbe naojaribu kuwasilishia leo. Kwa kusema ukweli, funzo muhimu ninalotaka kuwawasilishia leo ni kwamba ni sharti tuanze kutaka mapenzi ya Mungu. Si tu kutumai kwamba tutatekeleza mapenzi yake bila kukusudia. Ni sharti tutake mapenzi ya Mungu, tuombe mapenzi ya Mungu na tuwe tayari kutekeleza mapenzi ya Mungu. Na tunapoanguka, tunyanyuke na tuanze upya. Nitawaambia kitu kingine kilichomfanya Daudi awe mtu mashuhuri. Nisikilizeni. Sasa nataka msikilize kwa sababu mtanufaika na hii. Hii ndiyo mojawapo ya vitu vilivyomfanya Daudi kuwa mtu mashuhuri ambaye hata Mungu alisema huyu ni mtu anayeupendeza moyo wangu. Alijua jinsi ya kunyanyuka baada ya kuanguka. Baadhi yenu mmeelewa hilo, si nyinyi wote. Tafakari hilo. Itakuwa ngumu kiasi gani kunyanyuka baada ya kufanya kitendo kama kile ambacho Daudi alikitenda? Lakini alielewa nguvu ya msamaha. Alielewa nguvu ya kutakaswa. Alielewa nguvu ya kufanywa mpya na kupata marejesho kutoka kwa Mungu. Alielewa kwamba Mungu aliposhughulikia jambo alikishughulikia kikamilifu na hakupaswa kuendelea kuacha jambo hilo limtatize na liharibu maisha yake. Nafikiri ni mwanaume au mwanamke mwenye uhusiano wa ajabu na Mungu ndiye anayeweza kumwamini Mungu ya kutosha ili anyanyuke kikamilifu baada ya kutenda dhambi.
Amen. Kwa hivyo kama unataka unaweza kuvingirika katika mwili na uishi maisha yako yaliyosalia ukihisi kuhukumika, lakini si lazima iwe hivyo. Ikiwa kweli tunaelewa sifa za Mungu, tunajua kwamba fadhili zake ni za milele hata milele. Daudi ni mtu atakayetekeleza mapenzi yangu na mipango yangu, ingawa alianguka shimoni mara kadhaa. Mmenisikia? Leo mambo ni mazuri kupita kiasi. Vizuri. Sasa Yakobo 2:17-18 inazungumzia jinsi ambavyo imani bila matendo imekufa. Alisema, huwezi kuniambia una imani ya kweli ikiwa huna matendo ya utiifu kuthibitisha imani yako. Hiyo ndiyo maana ya matendo, ni matendo ya utiifu. Matendo ya kimwili ni mimi ninapoyatenda huku nikitarajia kitu kutoka kwa Mungu. Mungu hataki hivyo. Sipaswi kwenda na kutenda matendo mema ili niwe namdai Mungu kitu au ili nipate kibali mbele zake. Hayo yote napata kama zawadi ya bure. Natenda matendo mema kwa sababu ya kile ambacho Mungu amenitekelezea. Hatutendi tu matendo, tunatenda matendo ya Mungu. Kuna tofauti kati ya kutenda tu matendo na kutenda matendo ya Mungu. Tunapaswa kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Amen. Yakobo alisema imani bila matendo, yani matendo ya utiifu, imekufa. Basi wacha niwaelezee hiyo kwa njia rahisi kabisa. Imani ni kusadiki tu. Ni kusadiki neno kiasi cha kutufanya tuweke imani yetu na tegemeo letu kikamilifu katika neno hilo na tuishi kwa kulitii. Ikiwa kweli naamini kikamilifu kwamba nimefanywa kuwa haki mbele za Mungu kupitia damu ya Kristo na kwamba dhambi zangu zinaweza kusamehewa na nitakaswe, ikiwa kweli naamini hilo, basi sitapoteza maisha yangu nikiishi chini ya hukumu. Inachukua muda, lakini mtaelewa tu. Lakini unaona, ni kama tunafikiri ni jukumu letu kuhisi kuhukumika. Hiyo ni kama mama anayefikiri ni jukumu lake kuwa na wasiwasi juu ya watoto wake. Huwezi kupata mahali popote katika Biblia ambapo unaambiwa uhisi kuhukumika. Na unaona, hata inaonekana ni jambo la upuzi. Ni kama kusema, sijui Joyce, inaonekana si sawa kutohisi kuhukumika. Unahisi unataka kutubu. Toba ni kitu tofauti na kuhukumika. Roho Mtakatifu hukushawishi, shetani hukuhukumu. Kuna tofauti kubwa mno. Na Roho Mtakatifu anapotushawishi, tunapaswa kuwa na furaha. Ni kitu kizuri sana. Ikiwa kweli tunaamini kwa dhati kwamba hisia za kutosamehe na machungu na chuki huwa ni kama sumu maishani mwetu, na ni hisia zinazomhuzunisha Roho Mtakatifu, basi hatutazishikilia. Ndiyo, lakini Joyce, hujui maovu alionifanyia, haijalishi alikufanyia nini, na si kwamba nasema uchungu wako hauna maana. Ninachosema ni kwamba suluhu yako ya kipekee ni kufuata mpango wa Mungu. Hakuna njia nyingine ya kupata marejesho ila mpango wa Mungu. Hatumlipizi shetani kisasi kwa kutenda matendo kama yake. Jamani sasa. Bali tunashinda uovu kwa wema. Hiyo ni mojawapo ya siri kuu zaidi katika neno la Mungu. Ni mojawapo ya siri kuu zaidi katika neno la Mungu. Kwa sababu hakuna suluhu nyingine inayofanya kazi, njia ya Mungu ndiyo njia ya kipekee inayofanya kazi. Yesu alisema, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Unajua, uzima ambao Mungu anatupatia hapa ndani si tu ya kupumua, ni uzima kama ule wa Mungu. Neno la Kigiriki zoe linamaanisha uzima kama wa Mungu. Yesu alisema, mimi ndimi njia, tembea katika njia hii. Mimi ndimi ukweli, fuata ukweli. Na mimi ndimi uzima unaotafuta.
Uzima. Ikiwa kweli unaamini, na mimi kweli naamini kwamba ni muhimu kutimiza ahadi zako, kwamba ni muhimu kutimiza yale unayoahidi, kwamba ni muhimu kutekeleza kile tunachoambia watu tutatekeleza, basi tutatekeleza ahadi zetu, tutapa kwa hasara yetu, na kama tutabadilika. Hivyo ndivyo Biblia inasema, tutapa kwa hasara yetu na hatutabadilika. Kwa kusema vingine ni kwamba ukiahidi kufanya jambo, hata kama litakuumiza na ni ngumu na utalipa gharama ya kutimiza ahadi hiyo, kamwe hutarudi nyuma. Nitawaambia jambo, tunaishi katika jamii ya kuogofya ambapo ahadi haina umuhimu wowote kwa sehemu kubwa ya watu. Haina umuhimu wowote. Kuwa mtiifu katika mambo madogo. Ikiwa kweli tunaamini umuhimu wa mambo haya, tunapoamini kikweli, basi kuamini kwetu kutajidhihirisha kwa matendo. Kwa hivyo ningependa tu kusema, ikiwa unaona ni ngumu kusamehe, basi rudi tu katika neno na uanze kusoma kila kitu ambacho Biblia inasema kuhusu msamaha. Na uache upako ulio katika neno uimarishe kuamini kwako. Kisha wakati kuamini kwako kutaimarika ya kutosha, hutaona ni ngumu tena. Kuamini kwetu huamua jinsi tunavyoishi. Tukiamini kwa njia sahihi, tutaishi kwa njia sahihi. Tuko pamoja? Sawa, sasa hebu tuchukue mwelekeo mwingine hapa kidogo. Kwa nini watu huona ni ngumu kuamini? Mimi nilikuwa na moyo mgumu. Watu ambao wamedhulumiwa kwa kawaida mwishowe huwa na mioyo migumu. Unakuwa na makovu katika utu wako na katika moyo wako kwa sababu umechoshwa na kuumizwa na kuamrishwa na kudhibitiwa kwa hila na kutumiwa. Umekataliwa na watu. Watu hawakubali jinsi ulivyo na daima wanajaribu kukufanya uwe kitu ambacho si wewe. Haya yanaweza kukufanya uwe na moyo mgumu. Jamani, sasa kusikitishwa sana na Mungu kunaweza kukufanya uwe na moyo mgumu. Na unajua, tukisikitishwa na Mungu, lawama si ya Mungu, ni kwa sababu matarajio yako yalikuwa duni. Yesu. Kujishirikisha kupita kiasi na mambo ya dunia kunaweza kukufanya uwe na moyo mgumu. Ni sharti uwe mwangalifu, usitazame sinema zenye vita kupita kiasi. Napenda kutazama sinema, lakini kuna sinema nyingi ambazo siwezi kuzitazama. Usiache moyo wako uwe mgumu. Na ni jambo hatari kuwa na moyo mgumu kwa sababu ni sharti tusikie sauti ya Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho kichwa cha ujumbe wangu leo, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Unaona, tukiwa na moyo mgumu, ni ngumu kwa Mungu hata kutugusa na atunenee. Wakati mwingine ni lazima tujipate tuko katika mashaka makubwa maishani mwetu ili tugundue lazima kuna kitu hakiko sawa. Oh, Mary, mambo hayaendi vizuri. Unafikiri nini kibaya? Unajua Waisraeli walinung'unika na kulalamika, walinung'unika na kulalamika, na Mungu aliendelea kuwaonya na kuwaonya na kuwaonya, lakini walinung'unika na kulalamika na hawakunyamaza na hawakurudisha shukrani na hawakumsikia Mungu. Na Mungu alichoka nao. Na ugonjwa ukaingia katika kambi yao, na ni hao ndio waliojiletea ugonjwa huo. Na watu 23,000 walifariki siku moja. Kisha wakasema, oh, tumefanya dhambi. Huo ni ufunuo mzuri mno. Watu 23,000 hawakuhitajika kufa ili wafahamu kosa lao. Ni nini italazimika kutendeka Marekani kabla hatujagundua kwamba hatuwezi kumwondoa Mungu maishani mwetu? Jamani, ni nini italazimika kutendeka katika mashule yetu kabla hatujagundua kwamba hatuwezi kumwondoa Mungu kutoka mashule? Jamani, ni nini italazimika kutendeka kabla hatujasema, oh, tunahitaji kumrudia Mungu? Lakini unaona, ikiwa tunasikia sauti ya Roho Mtakatifu, jamani, sasa ni muhimu tuwe na mioyo laini kwa Mungu. Ikiwa tutasikia sauti ya Roho Mtakatifu, tutamwelewa mara moja. Ni kama kusema, hapana, ngoja kidogo, Mungu hapendi jambo hili, ni lazima niachane nalo. Basi hutalazimika kupitia hali mbaya za kusikitisha kwa miaka mingi ya maisha yako kabla hujagundua kwamba Mungu hajafurahia yanayoendelea maishani mwako. Jamani, Mungu apewe sifa.
Hebu tuangazie Ezekieli 11:19. Wuhu, napenda hii. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe, moyo uliofanyika kuwa mgumu katika mili yao, nami nitawapa moyo wa nyama unaosikia na kufuata sauti ya Mungu. Oh, napenda kifungu hicho. Wow. Si lazima niwe na moyo mgumu kwa sababu ya mambo mazito niliyopitia maishani mwangu. Si lazima niishi bila ufahamu huku nikiwakosea watu bila hata kujua kwamba nawakosea. Nilifanya hivyo kwa miaka mingi. Nilikuwa mkali sana na mgumu na sikujali hisia za watu, na niliwaambia watu mambo ya kuwaumiza na hata sikujua nilikuwa nafanya hivyo. Na watu waliniambia, mbona unafanya mambo kama hayo? Na nilijiuliza, eti nafanya nini? Una shida gani wewe? Je, kuna baadhi yenu mmewahi kuwa hivyo, kuwa bila ufahamu kiasi kwamba hujui unapowakosea watu wengine? Unasema tu, una shida gani wewe? Lakini sasa najua ninapomkosea mtu. Najua ninapoanza kusema mambo ambayo sipaswi kusema. Na nisipojirekebisha baada ya dakika 2 au 3 nasema tu, ah, jamani. Nilikuwa mjeuri na sikumheshimu mume wangu na sikuwa na ubaya wa tabia hiyo hata kidogo. Sasa pia nahisi vibaya. Nahisi vibaya nikifanya hivyo. Na najua kwamba Mungu hataki nifanye hivyo. Na unajua nini? Niko tayari kufanya chochote ambacho Mungu anataka nifanye ili nilinde upako ulio maishani mwangu. Unaona, ikiwa tunathamini uwepo wa Mungu maishani mwetu, uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu na upako ulio maishani mwetu, tutafanya mambo ambayo hatutaki kuyafanya, mambo ambayo tunaona si ya haki, mambo tunayofikiria si sahihi, kwa sababu tunamwamini Mungu ya kutosha kujua kwamba ikiwa Mungu amesema tufanye mambo hayo, basi hatuna budi kuyafanya. Sawa, sasa pengine unasema, nafikiri umenishika, nafikiri nina moyo mgumu. Na unajua, sizungumzi kuhusu je, wewe hulia kwa urahisi, sizungumzi kuhusu hali hiyo, namaanisha, je, wewe huwa tayari kusaidia watu wenye mahitaji walio karibu nawe? Unapoona mtu mwenye hitaji, wewe hukosa kumwonyesha huruma na unaacha mtu mwingine amsaidie? Au wewe humhudumia? Je, tuko tayari kujinyima kitu tunachotaka au tunachotaka kumiliki ili tumsaidie mtu mwingine aliye na matatizo makubwa? Pengine unasema, sawa, itabidi niseme tu kweli Joyce, bila shaka inaonekana siko mahali napaswa kuwa, si kwamba kuna yote ambaye ameshafika, lakini basi unasema, sawa, ikiwa nataka kubadilika na nichukue mwelekeo sahihi, napaswa kufanya nini? Sawa, kitu cha kwanza ambacho Yesu anasema katika Mathayo 11 ni, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Oh, naipenda, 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 naipenda. Anasema, tembea na mimi na utajifunza maana ya kwenda katika dunia, na uwe na mtazamo wa upole na unyenyekevu na uwajali watu wengine kwa moyo wa ukweli. Mimi si mkali, si mgumu, wala si mkandamizaji. Yesu hakuweza kumpita mtu mwenye hitaji bila kumsaidia. Ikiwa unataka kupata elimu halisia, usijifunze tu hatua za Yesu, jifunze pia wakati vituo vya Yesu. Kwa sababu daima alikuwa anasafiri kwenda mahali fulani, daima alikuwa na lengo, alikuwa anaenda mahali fulani kufanya jambo fulani, lakini daima alikuwa na muda wa kusimama kuwahudumia watu wenye dhiki.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.